Kisumu wanahimizwa kuwa mstari wa mbele kupigania haki zao pamoja na kujitambua ili kuwania nyadhifa mbalimbali serikalini, hali kadhalika ili kujenga uhusiano wa kufanya kazi kwa ukaribu na serikali kuu. Ni wito ambao umetolewa kwao na viongozi wa vuguvugu la vijana la Kisumu Young Leaders, ukiwarai vijana kutokata tamaa maishani.
Akizungumza katika eneo la Ojola, eneo bunge la Kisumu Magharibi, mwenyekiti wa vuguvugu hilo Valentine Anyango amesema kuwa itakuwa vyema vijana katika kaunti ya Kisumu kuja pamoja na kushikana mikono ili kutafuta njia mwafaka za kuepuka matatizo wanayokumbana nao mara kwa mara, akisisitiza kuwa ujio wa kikundi hiki ni kuwafaa vijana na jamii kwa jumla.
This is a group that has realized the many challenges that the young people of this county and the nation at wide face. And we have come up with ways to ensure that the challenges that the young people face are sorted. And so we realize that young people consist of the 75% of the population. And so with this group, we have come together, and with the numbers that we have, we have come to fight for our rights and our spaces in the policy making spaces and in the national government.
Kauli yake ikitiliwa mkazo na katibu wa vuguvugu hilo Seto Kumu na mwenzake Jeroni Akinyi wakisema kuwa pana haja ya vijana kushikana mikono ili sauti zao ziweze kusikika sio kaunti ya Kisumu bali taifa zima la Kenya. Hoja kuu ikiwa kubadilisha dhana kuwa vijana hawawezi pewa vyeo au majukumu ya juu katika sekta mbalimbali za ajira. Vilevile wakiwataka viongozi serikalini kuingilia kati na kusikiliza vilio vyao.
It is for the youth, with the youth, and also by the youth. We are still appealing to our leaders to just also come down and listen to what young people are saying, because they are silent voices. This year we are saying we have to belong to those tables, we have to sit on those decision-making tables, because no one is going to make decisions for us.
This movement is brought together by a desire to ensure that youth representation and the youth voice is heard in every sector across this county. We believe that whatever we do as a youth, without our involvement, is not possible. We want to bring a movement that each and every young person within this county will be able to sit at the decision-making table as we formulate policies and we look for solutions.
Aidha, Caroline Ogot, mwakilishi kutoka afisi ya seneta wa Kisumu Tom Ojienda, katika hafla hiyo alisikitika suala la vijana kukosa ajira, akisema kuwa kupitia ofisi ya seneta vijana hao watapewa kipaumbele pindi tu nafasi za kazi zitakapotokea.
The senator is very passionate about issues surrounding the young people. A lot of young people are jobless. Some of the promises he promised that he's going to identify any job opportunities that are there in the government, they will get.
George Kayesi, runinga ya Look Up.
Naam, asante sana Kayesi. Kufikia hapo mtazamaji.